Ndugu yangu Muislamu, tukiwa tupo katika mwezi wa Rajab, lakini makhatibu na mashehe zetu waliotangulia katika mimbari hii washaeleza fadhila za mwezi huu pamoja na mambo ambayo yanazushwa ndani ya mwezi huu. Lakini mimi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sitozungumzia fadhila wala bid'a za mwezi wa Rajab, bali hutuba yangu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itazungumzia upande fulani. Kwanza ni maudhui ambayo imewaumiza watu wengi, kwa maana wapo watu ambao walishawahi kupata maradhi kwa sababu ya mada hii ambayo leo nitaizungumza mimi. Lakini pia ni mada ambayo iliwahi kusababisha na inaendelea kusababisha watu wanakufa. Lakini pia ni mada ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajidhuru. Ndugu yangu Muislamu, hotuba yangu ya leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nitazungumzia kijicho. Ndugu yangu Muislamu, kijicho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitaja ndani ya Qur'ani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitaja kijicho kwamba kipo. Sasa kama kipo, nini Muislamu anatakiwa kufanya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamewajia mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi suduri, na hiyo Qur'ani ni ponyo kwa yale yaliyokuwa katika vifua. Ndugu yangu Muislamu, kijicho kina athari kubwa sana. Mimi niliwahi kujaribu kutoa baadhi ya hutuba katika baadhi ya maeneo na nikapenda kuzungumzia mada hii, lakini nikaona kabisa kwamba bado kuna haja watu wengi kukumbushwa kutokana na maudhui hii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kijicho ni hatari mno. Kijicho kina hatari kubwa kuliko hata hasad, kwa sababu hasad mara nyingi inatoka kwa mtu ambaye anakuchukia. Lakini pia hasad inaweza kuwa katika kitu ambacho bado hakijatokea. Yani unamkuta mtu hapendi fulani awe na maendeleo, hapendi fulani apate kitu fulani, tunasema huyu ni hasidi. Lakini subhanallah, kijicho kimechukua nafasi kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yusuf, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kisa cha Nabiyullah Yaqub. Nabiyullah Yaqub alikuwa na watoto wengi tena wazuri. Sasa watoto hawa wakati wanakwenda Misri, Yakubu akawaambia watoto wake, la tadkhulu min babin wahidin, msije mkaingia katika mlango mmoja. Wadkhulu min abwabin mutafarriqatin, lakini ingieni katika milango tofauti tofauti, msiingie kwa pamoja katika mlango mmoja. Wanachuoni akiwemo Ibn Kathir, Ibn Abbas wa ghairuhum wanasema amefanya hivi Yakubu kuwaambia watoto wake kwa ajili ya kuchukua tahadhari na vijicho vya watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu aweza kuona watoto wako kule kuwaona akavutiwa akashangaa, kwa sababu tukisema kijicho Wanasema ni ijabun wasti'dhamun wastihsanun, ni kule mtu kushangazwa na kitu fulani kikamvutia. Sasa kule kutazama, amekuona umevaa kanzu nzuri, amekuona una watoto wazuri, ule mshangao ambao unatoka kwake bila ya kukuombea dua unakuwa na athari kubwa sana kwa yule ambaye atatazamwa na mtazamo ule. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa kinga namna gani tujitibu, namna gani tunaweza kujikinga kutokana na kijicho. Watukufu Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Suratul Kahf aliposema, wadrib lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa na shamba zuri, lakini mtu wa pili alikuwa na shamba lakini la kawaida. Yule ambaye alikuwa na shamba zuri, shamba limestawi, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Yule bwana alipoingia katika shamba lake akajiona, akasema sidhani kama shamba langu linaweza kuangamia. Lakini kwa mtazamo wake, kwa maneno yake ya kujisifu kwa kile alichokiona, Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia shamba ile yote ikaangamia fi nafsi alwaqti, ndani ya wakati huo huo. Rafiki yake akamwambia, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, mwambia lau wakati ulipoona shamba lako limestawi na ukaingia katika shamba lako, kilichotakiwa kwako wewe ni kusema masha Allah. Neno masha Allah ni neno ambalo linaondosha kijicho, kwa sababu katika madhara na ubaya wa kijicho ni kwamba kijicho unaweza kujidhuru mwenyewe, kijicho unao uwezo ukamdhuru mtoto wako, unao uwezo ukamdhuru mkeo, baba yako, mama yako, rafiki yako, kwa sababu ya kijicho. Kijicho usije ukadhania kwamba labda kinatoka kwa adui. Hasad inatoka kwa adui, kwa mtu ambaye anakuchukia, lakini kijicho kinakuwa na madhara makubwa mno. Ndugu yangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza maneno akasema, al-ainu haqqun, kijicho ni kweli kipo. Lau kana shay'un sabiqal qadar, ingekuwa kuna kitu ambacho kinaweza kuitangulia qadar, la sabaqatuhu al-ain, kijicho kingeitangulia qadar. Ingekuwa kuna uwezekano wa kitu kuitangulia qadar, basi kijicho kingeitangulia qadar. Kuonyesha ukubwa na uzito namna gani kijicho kinavyowaathiri watu. Kijicho kimeua watu, kijicho kimewafanya watu wengi wanaumwa, wala mtu hajui nini anaumwa, hajui kipi kinamsibu katika mwili wake, hajui. Waweza ukamkuta mtoto mdogo, mtoto wa miaka miwili mitatu, au mtoto ana miaka 4 lakini hatembei, au mtoto hataki kunyonya. Kwa nini? Wanasema ni mitazamo ya watu. Mtu anamtazama yule mtoto, mtoto mzuri, yani mtoto bado mdogo anaanza kutembea. Subhanallah, baada ya muda mchache mtoto hatembei, mtoto hanyonyi, na bado muda wake haujafika. Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo uliotoka kwa mtu bila ya kusema barakallahu fik. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufunza, unapojiona una kitu kizuri, unapojiona una kitu kizuri, sema masha Allah, jiambie masha Allah.
Ukijiona una watoto wazuri, una kitu kizuri cha kuvutia, jiambie masha Allah. Ukimuona mwenzako ana kitu kizuri, mwambie barakallahu fi. Lakini kinyume na hivyo, waweza kusababisha umauti wa ndugu yako. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliletewa kesi. Kulikuwa kuna sahaba ambaye anaitwa Amir ibn Rabi'a. Amir ibn Rabi'a alimuona mwenzake anatoka kuoga, akasema wallahi ma raaitu ahsana jild wala jilda mukhabba, amwambie sijapata kuona ngozi iliyohifadhiwa, ngozi nzuri kama ngozi yako. Yule aliambiwa kwamba una ngozi nzuri, pale pale akadondoka na akazimia. Habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akauliza, je, kuna mtu ambaye mnamtuhumu kwamba huenda ndiye aliyesababisha mwenzake kudondoka? Akasema naam, Amir ibn Rabi'a. Amir ibn Rabi'a sisi tunamtuhumu kwa sababu alimwambia mwenzake kadha wa kadha wa kadha. Rasulullah akamwita, akamwambia kwa nini? Kwa nini hukumwambia baraka? Kwa nini hukumwambia mwenzako barakallahu fi wakati ulipomuona ana ngozi nzuri? Kwa nini hukufanya hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutibu lile tatizo akamwambia yule aende akatawadhe, kisha yale maji akamwagiwa yule mgonjwa. Fi nafsi alwaqti, ndani ya wakati ule ule yule mgonjwa akapona. Ndugu yangu Muislamu, kitu hiki kimeenea sana. Kitu hiki ni kitu cha kawaida, mtu kumuona mwenzake ana kitu kizuri akajisifia, au yeye mwenyewe ana kitu kizuri akajisifia, lakini akasahau kwamba kusema masha Allah, akasahau neno dogo tu ambalo neno hili unapolitamka unaondosha hasad, unaondosha kijicho katika mitazamo yako. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ain, kijicho, tudkhilu ar-rajula al-qabra, kinamuingiza mtu katika kaburi, wa tudkhilu al-jamala al-qidra, lakini kijicho kumuingiza ngamia katika mfuko, katika kile chombo cha kupikia akapikwa. Wa tudkhilu al-jamala al-qidra, kumuingiza ngamia katika chungu akapikwa. Haya ni maneno anayatamka Rasulullahi kwa kinywa chake, anasema kijicho kinamuingiza mtu katika kaburi. Wewe ukamwambia mwenzako ukamsifia, kule kumsifia bila kusema barakallahu fik, masha Allah, huenda akadondoka akapoteza maisha, anakufa, anapotea. Au kama ni ngamia, umemuona ng'ombe au ngamia au farasi ni mzuri, ukashangaa ukasema ng'ombe mzuri sana, ng'ombe amenenepa, ngamia mzuri huyu, bila ya kusema masha Allah, yule ngamia anaumwa, wenye ngamia wanaona bora wamchinje wampike. Ndio Mtume asema watudkhilul jamala alqidra, kijicho humuingiza ngamia katika kijungu akapikwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mtazamo. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema aktharu man yamutu fi ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi min al-ain. Mtume anasema akthar, watu wengi, man yamutu fi ummati, wanaokufa katika umma wangu, baada qada'i llahi wa qadarihi, baada ya kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, min al-ain, watu wengi wanakufa kwa sababu ya kijicho. Haya maneno anayatamka Rasulullah. Wewe Muislamu unayachukulia vipi maneno haya? Kwamba watu wengi, tukiondoa qadar, watu wengi wanakufa na kijicho. Rasulullah anawaambia maswahaba zake. Ndugu yangu katika imani, usione kwamba kijicho ni kitu cha kawaida.
Kuna mtu mmoja alimsifia mwenzake mbele ya Mtume bila kusema masha Allah. Mtume akasema ala qatalta akhaka. Mtume amwambia yule bwana, umemuua ndugu yako wewe, kwa nini unamsifia? Kwa nini usiseme masha Allah? Kwa nini unabakia kusifia? Yule ana kitu fulani, yule anamiliki hiki. Rasulullah anasema alama yaktulu ahadukum akha, ni kwa sababu gani mmoja wenu amuue ndugu yake? Idha raa ahadukum, pindi anapoona mmoja wenu, min akhihi, kwa ndugu yake, ma yujibuhu, kinachomvutia, falyad'u lahu bilbaraka, amuombee baraka. Ukimuona ndugu yako ana kitu cha kuvutia, sema masha Allah. Ndugu yangu Muislamu, watukufu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuchukue tahadhari, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatutaka tuchukue tahadhari. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani kwa sababu ndani ya Qur'ani inapatikanwa ponyo kwa wale ambao kwamba wana maradhi. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimkuta mtoto mdogo analia. Rasulullah akauliza, mbona huyu mtoto analia, hamumbembelezi? Wazazi wakasema, ya Rasulullah, tumembembeleza mpaka tumechoka. Mtume akasema, fahal astarqaitum lahu min al-ain, kwa nini msimsomee ruqya? Kwa nini msimsomee kinga? Rasulullah akatufunza watoto wadogo wanatakiwa wahifadhiwe kutokana na vijicho. Kila ikifika asubuhi, msomee mtoto wako, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli ainin walama wa min kulli shaytanin wahama. Hii ni dua ambayo utamsomea mtoto mdogo ambaye hajui kutamka. Lakini ni wangapi ambao wanawasomea watoto wao? Jiulize wewe, dua hii unaiweza? Unao uwezo wa kuisoma? Subhanallah, watu wanakaa mbali na vikao vya kielimu. Watu wengi wanaugua, watu wengi wana matatizo, watu wengi wanauana kwa sababu ya vijicho, kwa sababu ya mitazamo. Ndugu yangu Muislamu, kijicho kina athari kubwa sana. Usipochukua tahadhari utajikuta unakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ista'idhu billahi ta'ala min al-ain fa innal aina haqqun. Jikingeni kwa Allah, ista'idhu billahi ta'ala, takeni kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vijicho. Kwa nini? Asema fa innal aina haqqun, kwa sababu kijicho ni kweli kipo na kinadhuru na kinaua. Chukua tahadhari ndugu yangu ewe Muislamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.